Kwa hiyo daktari, niwapongeze sana DMO na timu yako ya hospitali, niwapongeze kwa kazi nzuri. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa hiyo aliyoifanya kwenye hospitali yetu hii ya wilaya, kutuletea zaidi ya shilingi milioni 900 ambazo zote zimetoka serikali kuu. Tuna kila sababu sisi kama halmashauri kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa wale ambao tumepata bahati ya kuingia pale theater, mmeona mitambo iliyofungwa pale. Pale tumefunga zaidi ya mitambo minne au kama sio minne ni mitano yenye zaidi ya gharama ya shilingi milioni 200. Na zote hizo zimetoka serikali kuu. Kwa hiyo sisi kama wanamonduli kwa pamoja tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi alizotuletea ambayo zinakwenda sasa kuokoa maisha ya Watanzania hususan wanamonduli watakaokwenda kupata huduma kwenye jengo hilo, watakaofanyiwa operation. Umeona mitambo ya kisasa ambaye daktari pale alituelezea vizuri jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo sisi kama madiwani au kama wajumbe wa kamati ya fedha tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye halmashauri ya kwetu. Na kikubwa ambacho sisi tunachoweza kumwahidi ni kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na kumwombea kwa Mungu. Lakini la mwisho, na sisi tunataka tumwahidi ili aendelee kufanya kazi yake kwa amani na utulivu, kwamba kwenye serikali za mitaa tutakwenda kumletea wenye viti wa CCM ambao wote watakaokuja kumsaidia kazi hii nzuri aliyokwisha ianza na ambayo wote mnaona kwa ushahidi huu uliopo. Kwa sababu kiongozi yeyote wa nchi anatamani kuendelea kuwepo na kuendelea kuisimamia serikali yake, na ili aweze kusimamia serikali yake ni vyema akapata mashinari mazuri. Sisi kama Monduli, kikubwa ambayo tunamwahidi kwenye vijiji 62 tutampa wenye viti. Tutakwenda kusimama na kueleza yote yaliyofanyika kwa kipindi chake cha miaka 4 sasa karibu. Yaani ni kazi ambayo kimsingi inaelezeka. Kwa hiyo sisi kwa pamoja kama madiwani wote tuko pamoja, tunamwambia zawadi tutakayempa tarehe 27 ni kumpa wenye viti wa vijiji 62 na vitongoji 236. Hiyo ndio zawadi tutakayempa kwa kazi kubwa ya aliyoifanya kwenye halmashauri yetu.
Kwa majina naitwa Dr. Godfrey Kahamba, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Monduli. Kwa kweli tunapenda sana kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuletea vifaa vingi vya kisasa pamoja na fedha za kutosha katika majengo yetu haya ya hospitali. Vifaa ambavyo vimo mle ndani ni vya kisasa kweli. Kuna vifaa vya usingizi, kuna vifaa kama taa za kisasa, kuna vifaa vya hewa ya ziada kwa maana kwamba ya oxygen, kuna vifaa vingine vikubwa vya upasuaji ambapo hapo awali vifaa tulikuwepo navyo na tulitakiwa kuwapeleka wagonjwa katika taasisi nyingine kubwa. Lakini kwa maboresho haya hospitali yetu sasa inaweza kufanya huduma nyingine kubwa za kibingwa hususan kwa upande wa kina mama. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali na tunazidi kuiomba kupitia kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kutuletea vifaa vingine, lakini pia na watumishi, kwa sababu tuna uhaba wa watumishi kwa kiwango kikubwa sana.